Baada ya shuhuda hizi kutolewa, tuseme ya kwamba Bwana na atukuzwe. Nichukue fursa hii kuwasalimu katika jina la Bwana. Nina mambo matatu tu katika hotuba hii kumalizia hotuba zilizotangulia. Nikuunge mkono Pastor Swita kumshukuru sana daktari huyu kwa bidii yake na hata kujitoa kwake. Niseme machache tu, niseme tu mambo mawili, maana kwa kweli sitamani kurudia rudia yaliyotajwa hapa. Niseme mambo mawili tu makubwa. Jambo la kwanza ni ukweli usioweza kupingika, natamani ni useme hapa. Yaani lazima ukubali tu ukweli huo, maana umetajwa na asiyeweza kukosea. Lakini la pili ni maneno machache yaliyochaguliwa kwa ajili ya familia. Ndugu na dada mlioketi hapa, Mwenyezi Mungu hajaacha kusema hili wazi. Naomba niseme wazi kwamba ni mwanadamu akiyasema hana uwezo wa kuthibitisha, maana kiukweli hana uwezo wa kufikiri nje ya namna mwanadamu anavyoweza kufikiri, nafasi ambayo Mungu anayo peke yake. Kwa kweli hapa kusingetakiwa tu utaalamu au maneno yaliyochaguliwa. Hebu Bwana na ainuliwe katika tukio la leo. Na kwa kweli iwe baraka kwako kuchagua kuwepo hapa, na si bahati mbaya kuja kuhudhuria msiba huu, kwa sababu unadaiwa mengi na Bwana. Jambo la kwanza lisilopingika, mwanadamu aliumbwa na Mwenyezi Mungu. Tena kwa utaratibu ufuatao, alichukua udongo akaufinyanga, akapulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Ni ukweli usiopingika na ni ukweli wa wazi ya kwamba mpango wa Mungu ulikuwa mwanadamu aishi milele, lakini mpango wa shetani, na kwa kweli nitamke wazi kusema, kitu ambacho shetani anakifanya kutuumiza ni kifo. Na sasa kwa sababu ya neno la Mungu liko wazi, atakwenda kukomeshwa hivi karibuni. Nasi tutakimbia miguuni pa Yesu, atatufuta machozi, maana ameahidi kusema hivyo. Baada ya dhambi, sikiliza maandiko matakatifu yanavyosema. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa na kukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu halijaishia hapo. Kwa uchache niseme wazi kwamba katika Zaburi ya 90 aya ya 10 na 12 imenukuliwa mara kadhaa hapa, ya kwamba siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni tabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Aya ya 12 ninayopigia mstari, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Nini anakisema hapa mwandishi huyu? Kwa nini mtunga Zaburi amemalizia hapa? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Sababu yake ni moja kubwa, ya kwamba imetajwa katika Mhubiri sura ya 9, ya kwamba kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Nataka nikujulishe wazi, mpendwa uliyekuja na kushuhudia na kuomboleza pamoja nasi, ya kwamba sisi sote tulio hai hapa tunajua ya kwamba siku moja tutalala mauti. Kwa nini tutake hekima ya kuzihesabu siku zetu? Ni kwamba ni vema tukaishi leo katwa na kufungwa kama ndugu yetu, rafiki yetu na mzazi wetu aliyefunga hivi karibuni. Tuwe upande wa Bwana. Haleluya. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu atupatie hekima ya kuzihesabu siku zetu. Hapa kuna hekima iliyofichika, ni wenye hekima tu. Neno la Mungu linasema siku za miaka yetu ni chache, Basi Bwana tujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Akaja akasema, kwa sababu walio hai wanajua, wafu hawajui neno lolote. Kaburi na siku Yesu atakapokuja kufufua watakatifu, maana Biblia inasema hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya kaburi wote wa mtu kusamehewa dhambi. Naomba kurudia. Naomba kurudia. Neno la Mungu, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo kuna ukweli wa kupata hekima sasa, ili Bwana atusaidie kuchagua kuishi maisha matakatifu. Kama mahali pako ni kanisani, tafadhali nenda kwa ibada, kamtafute Mungu sasa. Ndio wakati wa kujitakia kumtaka Mungu atupatie moyo wa hekima. Na kwa kweli, kama kuna sababu yoyote ya kuenzi msiba huu wa rafiki yetu, ni wewe kuokolewa, ni wewe kutengeneza maisha yako upya. Danieli naye hakunyamaza kimya, alisema siku inakuja watafufuliwa wote waliopo makaburini, tena waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda maovu kwa ufufuo wa hukumu. Ngoja nikuambie, hakuna mchakato katikati ya mauti na kuzikwa na kufufuliwa kwamba kuna ibada yaweza kufanyika ukasamehewa dhambi. Hekima ya kuishi maisha matakatifu ni leo. Sikia, fungu limesomwa mbele yetu ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam wasema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao, malizia, yafuatana nao. Ukifunga historia, nimetiwa moyo na shuhuda zilizokuwa zikiendelea kutolewa hapa. Tena hata wengine sijawasimamisha, wangesema namna walivyosaidiwa. Mashauri Baini, umeketi wapi baba? Angesema namna ambavyo Mungu amemtumia mtumishi wa Bwana kumsaidia kufika katika maisha ya kiroho alionayo. Tafadhali uketi pasta wangu. Ndugu zangu, ngoja nikwambie, iwepo sababu, iwepo mahali pa kusema rafiki yetu maisha yake yamekuwa na sababu hii na hii. Ndiyo wakati pekee wa kuzihesabu siku zetu na kuwa na moyo wa hekima. Sitaacha kulisoma hili Tina. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa pamoja naye, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Haleluya. Anasema naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika, maneno hayo ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno machache yaliyomalizika kwa kupigiwa mstari wa jinsi hiyo. Kweli tutalia sasa kwa huzuni kubwa, lakini naomba niwatangazie jambo. Nimemsikiliza mtumishi wa Mungu katika hotuba zake kadhaa akikaza kuambia watakatifu wamwabudu Mungu katika roho na kweli, wawe waaminifu katika matoleo, wawe waaminifu katika maisha yao ya kila siku. Sauti hiyo ndiyo ya mtumishi wa Bwana atalala, lakini itabaki ikali ikinena, na saa ya hukumu yote yataletwa mbele yetu. Tina, Shaltiel, Samuel, Pines, familia karibu ya mtumishi wa Bwana, ndugu, jamaa na marafiki, kuwepo kwetu hapa kuwapatie faraja kwa niaba, maana Roho Mtakatifu yupo hapa, hataonekana. Upendo wa Mungu Baba unaonekana kwa marafiki waliokuja. Tujipe moyo katika saa hii ngumu. Tafadhali sana pokeeni huduma yetu kwenu Wakati huu mgumu, natumai upendo wa Mungu na ushirika wake sahihi ya kueleza huzuni zetu. Mpendwa wako pamoja nawe mtakumbukwa sana katika huduma yenu ya kichungaji. Tunatoa pole nyingi na za dhati wakati wa majonzi. Tunatumai Mungu mwenyewe atashuka katikati ya huzuni yako na kukupatia faraja. Wakati huu wa huzuni, tunapenda ujue kwamba kama ilivyozungumzwa mapema, hauko peke yako. Maumivu yako yanahisiwa na wengi, na tupo hapa kukuunga mkono katika yote. Tunashukuru sana kwa nguvu ambazo Mungu ataendelea kukupatia. Tunatumai upendo na kumbukumbu na mengi mlioyashiriki siku za nyuma zitakuwa nguvu za faraja katika siku zijazo. Tunakutakia amani na nguvu wakati huu. Tafadhali kumbuka kwamba unazungukwa na fikra za upendo zenye dhamiri safi, na Mungu akubariki sana. Kama haitoshi, mioyo yetu inaumwa kwa ajili ya kipindi hiki kigumu. Tunatumai utapata faraja katika hiki tunachokitaja, maana ni neno la Mungu. Neno la Mungu limesema wazi kwamba hatutawatangulia waliolala, bali tukiwa waaminifu tutakutana nao mawinguni. Zaburi ya 30 ya 18 hajaacha kusema tena, Bwana yu karibu na wale wote wenye mioyo iliyougua, huwaokoa wale walio na roho iliyopondeka. Aya hii na aya nyingine ni faraja kwa Mungu kwetu, hasa wakati huu wa magumu. Heri wanaolia sasa, maana watafarijiwa. Abarikiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye nguvu na huruma nyingi, Mungu wa faraja yote, ambaye hutufariji katika dhiki zetu zote. Haleluya! Ili nasi tuweze kuwafariji wale walio katika dhiki na faraja tuliopewa na Mungu. Zaburi ya 23, mtaalamu ameweka katika lugha ya Kiswahili cha kisasa: hata nikitembea kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana wewe upo pamoja nami. Fimbo yako, Kiswahili cha kizamani, na gongo lako, Kiswahili cha sasa, na mkongojo wako ni vyanzo vyangu vya faraja. Atafuta machozi katika macho yao, imesemwa tayari. Amani na waachieni, ni Mungu mwenyewe akisema Yesu. Amani na waachieni, amani yangu nawapa, si wapi kama vile ulimwengu unavyowapa. Msiwe na moyo uliovunjika, wala msiogope, Kiswahili cha kisasa. Zaburi ya 147 ya 3 napomaliza nasema, huponya waliovunjika moyo na kuwabandua wale waliojeruhiwa. Sijui kuwabandua amelitoa wapi, lakini ni Kiswahili cha kisasa kinachogusa moyo. Bwana akukumbuke katika saa hii. Adamu, tunaamini atatenda hivyo na kuzidi. Bwana na atubariki katika jina lake Yesu, amina.